Lakini fresh leo tumekuwa blessed kuwa naye hapa hapa kunako Hit Zone.
Yeah, man.
Safi sana. Karibu sana Mad Ice.
Asante sana.
Fresh eh?
Yep.
Ah, mimi napendaga voko yake unajua eh? Yaani ya kipole.
Eh.
Hivi ukiingiaga club unacheza mziki kweli kabisa Mad Ice hivi nini?
Hapana.
Serious?
Inategemea wimbo gani umepiga, lakini most of the time nakaa pembeni naangalia watu wanaocheza, lakini mi sio mtu wa kwenda club.
Eh. Eh. Mhm. Ah, okay.
Siendi club.
Ah, sawa.
Zamani nilikuwa nikienda,
Ila sasa hivi
Sasa hivi vipi tena?
ila nadhani miaka kama naweza kusema almost 10 years sasa hivi siendi club.
Du.
Nikienda club, ukiniona club ujue kuna kitu,
Da, okay.
kazi imetoka, mtu amekwambia anakualika, kaka, na introduce kazi yako, naomba upite.
Mm.
Basi nitapita kusikiliza na nitaona reaction ya watu and then naondoka.
Mm. Lakini hivi vingine vingine hamna.
Hapana, napendelea tu just labda kwenda kwenye lounge ambazo zina live music, naenda nakaa nasikiliza watu wanafanyaje, wanaimbaje.
Okay.
And then at the end of the day, ukiachana na hilo ni kwamba kazi zangu mostly ziko kwenye mambo ya ni entertainment, na unakuwa kwenye kelele kila wakati.
Okay.
So kwa hiyo muda mwingine nahitaji kukaa sehemu ambayo imepoa.
Mm. Mm.
That's the only way naweza kutunza sikio langu.
Da, okay.
Kama masikio yakiharibika siwezi kufanya kazi tena, siwezi kuproduce kazi vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Hatari sana. So tumeisikiliza Baby Girl. Najua pia ni moja kati ya wimbo ambao unatokea kwenye album yako hiyo hiyo Baby Girl ambayo ilikuwa ya kwanza.
Yep.
Mm.
Yeah, sasa moja ya kitu ambacho mimi nataka nikifahamu kutoka kwako, kwa sababu umekuwepo kwenye soko la muziki kwa muda mrefu, una zaidi ya album 3.
Yes.
Yeah, lakini sasa hivi kuna wasanii tofauti tofauti wanatoa albums. Kwa kipindi kile ambacho wewe ulikuwa unatoa album zako, najua kwa soko kwa kipindi hicho kuna vitu ambavyo ulivipata vingi kupitia album na vitu vingine kama hivi hapo, lakini kwa sasa hivi unafikiri ni kipi ambacho watu wanakikosea hasa hasa wakati wanapotaka kuachia album?
Siwezi kusema eti kwamba mtu kakosea kutoa album au kuna kitu anakosea wakati anatoa album. Msanii yote unapoingia kwenye studio au unaposema mimi nataka kuwa msanii, lengo kawaida mtu anasema afanye album.
Mm.
Unaona kwamba anataka uwe album.
Mm.
Ile album ndio kitu ambacho anaacha nyuma, watu wanasema jamaa, huyu alikuwa na albums kadhaa.
Mm.
Jana alikuwa na kijana mmoja bwana mdogo anaitwa Bank Buddha nafikiri.
Okay.
Aliniambia, bro, mimi nataka kufanya album.
Mm.
Unaona? Hata kama wakati huu ni sio rahisi kutengeneza album, lakini hiyo ndio legacy yangu na mimi.
Mm.
Na ni kweli, that's your legacy.
Yeah.
Unaona?
Mm.
So kwa hiyo haukosei chochote.
Mm.
Ila kinachokuja kuwa kigumu ni the situation ya market yenyewe ikoje.
Mm.
Ukiangalia sasa hivi kila kitu kiko digitalized, lakini haimaanishi kwamba tusiachie album.
Mm.
Hapa watu wamepokea vitu tofauti, kwamba sasa hivi kila kitu kiko mtandaoni, haina haja ya album. No, watu ukiangalia wasanii wengi wa nje wanatoa albums all the time, lakini digital copies, alafu pia wanakuwa na physical copies, lakini zinapatikana mostly kwenye concerts.
Mm. Mm.
Mikoa kwa kwenye concert albums zinapatikana.
Mm.
Hapa kwa Bongo market ya kusema nitoe CD,
Mm.
watu kwanza wanapenda vitu vya download hapo hapo, download amtumia mwenzake haraka haraka. Kwa hiyo utakapotoa album sawa utatoa, lakini ni wale ambao ni wanapenda mziki na kusupport.
Mm.
Kuna wanaopenda lakini hawataki kusupport, na kuna wale wanaopenda na wanapenda maendeleo ya msanii, watakuja kusupport kweli, watanunua. Take a good example, Vanessa Mdee.
Mm. Yeah.
Yeah?
Mm.
Yeah.
What is it? Money Mondays?
Yeah, money, money.
Yeah, Money Mondays, yeah.
Yeah, unaona?
Mm.
Asamenda pale Mlimani City, watu wamekuja wamenunua kitu.
Eh.
Hao ndio sasa wanapenda mziki na wanasupport. Hata kama hana nani ya kupigia hiyo CD anymore, anaichukua anasema this is something I treasure.
Mm. Okay.
Unaona?
Yeah.
Atakitunza nyumbani na atachukua hata album ataidownload tu somewhere, lakini anajua nimepata album iko signed na Vanessa au na msanii fulani. Na wenzetu imekuwa hivyo kwamba album, mimi napiga concert.
Mm.
So ukimaliza concert tunakwambia I need a digital, I mean a physical copy of Maneno au Maisha.
Mm.
Naambia the albums are nani ipo kwa wapi online. Akasema I know I have all the albums.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Yeah.
Mm.
I just want that physical copy from you. I want to keep this.
Yeah.
I want to show this to my grandkids or my sons.
Mm. Yeah.
Unaona? Kwamba Madai signed this for me.
Mm.
So it's not anymore kwao kwamba it's something they're going to use.
Mm.
Ni kitu ambacho it's something to treasure.
Mm.
Unaona? It's a treasure to keep. Kwamba nasema I have one guy here amestack albums all za wasanii wote. Kila anafanya ni collective.
Mm.
Anachukua, anaweka, anapata sign, anaweka.
nyimbo zote anazo kwenye kompyuta yake.
Okay.
Unaona? Sasa kitu ambacho ni tofauti na sisi hapa, mtu anakuambia nirushie WhatsApp bwana. Ukiipata hiyo unakaa bro, una ngoma yule mtu. Hebu naomba unirushie. Unaona? So kwa hiyo hawaangalii madhara yake actually.
Yeah.
On the other side, it's promotion ambayo it's like kama ni what is it? Copy left, kitu kama hicho.
Yep.
Kwamba mziki utaenda, utausambaza even on the streets utakuwepo, kwamba mtu anausikia. Take a good example Uganda, ukienda Kampala. Track yako ikitoka hit, ipeleke kwenye streets. They are violating the copyright laws, lakini at the same time they are making you get rich.
Uh-huh.
Why?
Okay.
Mtu anapiga wimbo wako kwenye mtaa, au ukiingia mtaa wa pili na yeye jamaa kashaupata anapiga, na mwingine, at the end of the day kila mtu anasema mimi nataka huu wimbo. Atashika tu simu, bwana Natty naomba nipigie wimbo wa Mad Ice mpya. Wewe haujui. In a few minutes utaanza kwa Mad Ice wimbo mbona hujaniletea baba? Unaona?
Yeah.
So at the end of the day demand iko on the streets, ni inakuja kwenye radios. So kwa hiyo watu wanataka sasa wamuone huyo msanii kwenye concert. So that's how it goes. Lakini on the other side kama hiyo haipo, sababu wale kule wenyewe wanakupa hype up na unapata it's a good marketing strategy na ile inafanya kazi.
Yeah.
Kwa bongo nani haifanyi. That is not working kabisa.
Yeah.
Ya kupiga kwamba mziki ukute hapa watu wanachukua CD zako tu kwenda kuuza yeye apate hela. Lakini wale jamaa kila unapopita kisto, kila chote kisto ameweka pale, speaker zipo, mziki unadunda, unadunda. Kwa hiyo hata kama wewe ni mgeni, ukipita mtu huu wimbo wa nani?
Nani? Yeah.
Wimbo wa nani? Hebu naomba uniweke kwenye flash. Wao wanapata chochote, but ni imetolewa idhini kutoka kwa msanii kwamba you are allowed kufanya nini. Na kuna wengine ambao wanasema bwana, mimi track ukileta nitauza, lakini mimi nakupa hapa cash kabisa, ijapo chukua. Unaona? Kwa bongo imekuwa tu nirushie WhatsApp, nirushie WhatsApp, nirushie WhatsApp, show zikifika mtu haonekani kwa sababu wimbo haupo kwenye radio.
Kweli.
Unaona? So kwa hiyo hawafanyi nani mistake yoyote. Ni kwamba wanajaribu, lakini hawaangalii sometimes the situation, the reality ambayo tunayo.
Yeah.
Lakini nadhani kama tutasukuma na kupenda wasanii wetu, then haitojalisha msanii yote atakuja atatoa album kwa unapenda kazi yake, utademand bwana mimi nataka copy hiyo, na utanunua.
All right.
Exactly.